Kina Orengo kwa harahara, kina sijui nani kwa haraka kando huko. Hatuwezi kubali kitu kama hiyo. Na tutakataza Orengo. Orengo, tushakugundua njia zako. Wewe ni broker wa siasa na wewe ni broker wa kusumbua mzee. Wewe umesoma, wewe ni profesa, sijui wewe ni nini, sijui. Hey, Orengo. Shame on you. Una akili. Umesomea uloya, sio ufungue hata koti ndogo huko Siaya huko ufanye kazi ya uloya huko. Wacha kusumbua mzee kila saa. Juzi juzi tu umesahau Orengo, umesanya ushahidi makaratasi tanda ngapi na ukaenda kotini kushinda hiyo kesi. Saa hii unasema mzee sijui anaelekea wapi sijui nini. Mbona hiyo kesi ya mzee kushinda na ushahidi wote? Hata Ruto alienda Hague, ushahidi uko isanya hata faili mbili. Hii yako ilitoka wapi? Kama si broker wa siasa. Kama si broker wa lawyer. Wachana huyu mzee afanye kazi. Ulianza chama chako since 1992. Unaanza mambo yako tukikuona. Ulifika wapi? Saa hii umevaa koti ya Raila, umening'inia katika koti ya Raila, umekomaa, umetoa kitambi, umekuwa governor through Raila, umekuwa sijui senator through Raila. Alafu sasa wewe unaanza kuongea ovyo, unasema unapanga unapangia Raila. Mbona hukumpangia kitambo? Kama wewe unaona wewe ni mtu ambaye unafaa, unajua sheria, unajua kila kitu yote, Orengo, toka site. Njoo pambana na Raila uwanjani. Sisi mahali penye Raila ametufikisha tunashukuru. Mzee tulikuwa sijui, hata mimi nilikuwa sijui kitu ambacho kinaitwa CDF. Mzee ametuletea CDF. Tulikuwa tujui kitu mambo ya devolution government. Sasa hivi mzee ametuletea devolution, tunaona matunda yake. Kama si Raila kuleta hivi vitu, ungekuwa governor huko, ungekuwa senator. Wewe ulikuwa mbunge ambao ujenge hata darasa, na wewe ni profesa. Darasa ya mjengi wote na nyangu, watoto wanasoma chini ya mti wa kwenu na nyinyi maprofesa. Kwani profesa yenu mlinunua? Profesa anasoma mpaka anapitia kila njia zote anaenda. Mbona hamkutumia njia mkono mahali mko mnateseka, mahali wananchi wenyu wanateseka mkasaidia? Kazi ni ubroka tu kule juu, maprofesa bandia tu. Mnaenda kutumia profesa kama Wakikuyu ya shoti kati ya kununua makaratasi. Shame on you. Wacheni mzee akae pale. Mzee sasa ameunganisha Wakenya, mzee anapatia sisi mwelekeo mzuri, wacheni tuendelee na hii mzee mbele. Saa hii serikali ambayo iko na heshimu mzee Raila Amolo Odinga walianzisha na William Samoei Ruto mambo ya Pentagon. Kwani tulikuwa tunafanya nini 2007? Zilikuwa ni ya Pentagon. Sasa Pentagon imekuja imeshikana mbele, tuendelee mbele. Mnasema oh sijui nini Raila ni mkora sijui na nini. Mswahili anasema akufai kwa dhiki ni rafiki. Ruto amesukuma Raila mpaka Raila akakuwa prime minister. Raila leo hii ameamua kuregesha mkono kwa Ruto asaidie Ruto kufanya kazi kwa serikali, mnamkashifu kwa njia gani? Wacheni hao watu washikane tuende mbele. Najua saa hii uongozi kutoka kule inaenda wapi? Turudi kwa hii jamii yetu tena, jamii ya Mulembe. Watu wanabeka beka kule kile anatembea. Natembea hakuna kitu unafanya kule. Wewe kazi yako na Sifuna ni kuita media, unatukanana kwa media, unaongea kwa media kutetea kipindi chako cha tamu ya pili ya ugavana. Lakini kudanganya tunaunganisha Wabaluo kule Western hakuna. Hiyo ni ngome ya Raila. Nyanza na Western ni ngome ya Raila. Hakuna kitu unaweza kupokonya Raila ngome kwa mdomo. Unatudanganya hapa natembea. Wewe saa hii nimeona pale Trans Nzoia unapea wamama mahindi kilo mbili mbili, unasema unawasaidia mitungi empty za gesi, ati wasipige na kundi kuwadanganya. Wacha ukora natembea, tunakuona. Umekuwa kule kwa serikali, kazi ambayo umefanya kwetu tumekuona. Saa hii tunaona vile unaendelea pale Trans Nzoia, jenga hospitali, saidia watu wanakufa hapa Trans Nzoia. Wacha kukataa watu wa pikipiki hapa, ati sijui leseni sijui ya mwaka mmoja mzima unawakatia kwa shilingi 500. Wacha ukora, tunakuona bwana wanatembea, tunakuona wewe ndio tu unakuja hivi. Mmeungana pale na ukora wengi wa Western hapo, mnataka kublock Wabaluya mwapeleke wapi? Wabaluya wako intact na safari hii Wabaluya wamesimama imara na waungane. Mzee anawapatia uongozi. Ikitoka hapa mzee anawapa uongozi, tusidanganyane. Hiyo ni kitu ambacho kimeonekana. Kwa hivyo wacheni Mheshimiwa William Ruto na Raila Amolo Odinga wafanye kazi, Kenya isonge mbele. Ruto, hata kama ulikuwa unataka ukope shilingi milioni 100, ongeza zikuwe milioni 300, ndio nazo Kenya. Sisi tutalipa. Hawa watu waliangusha finance bill, wakakusema kwamba serikali yako uone itaenda vipi. Saa hiyo wewe mwenyewe umeng'ang'ana huko soma budget ya nchi, umeng'ang'ana. Saa hiyo umeenda kukopa pesa uimarishe Kenya, pia hawataki. Leta pesa hata kama ni milioni 500 tutalipa, tutakata ushuru tutalipa.